Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wa sallallahu wasallama wabaraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu wa Islam na wale wote mnaotutazama na kutusikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimepata bahati. Mimi niko nyumbani tu hapa, lakini kanitembelea ndugu yangu hapa Sheikh Shaban. Huyu ni mtu mmoja anafanya tiba. Bahati nzuri tiba zake ni za kweli. Mimi nilipomuona kwenye mitandao ya kijamii nilimpenda sana na nikatia nia kwamba iko siku nitamtafuta nimtembelee. Basi Mwenyezi Mungu kajalia amekuja yeye kabla mimi sijamtafuta. Miujiza mikubwa wallahi. Kwa hiyo na kama tunavyosema siku zote kwamba Mtume kasema inna likulli da'in dawa, hakika kila ugonjwa una dawa. Wa dawau dhunubi listighfar, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Kila ugonjwa una dawa, na dawa ya madhambi ni istighfar, kumtaka msamaha Allah. Na Allah hakuna dhambi ambayo hatoi msamaha kama utatubu vile inavyotakiwa. Toba tumesema ina nguzo zake tatu, na kisha wanawachuoni wengine wakasema ziko nne. Utlub mataban bin nadamati muqli'a wa bi'azmi tarki dhambi fima istaqbala wa bara'atin min kulli haqqin li adami falihadhihi al-arkanu far'u wa kamila. Kwanza hiyo toba yenyewe inatakiwa uitafute kwa kuacha yale madhambi. Pili, ujute. Tatu, utie nia kuwa hutorudia tena mpaka unaingizwa kaburini. Na nguzo ya nne walioisema wanawachuoni ya toba ni wa bara'atin min kulli haqqin li adami, uwe mbali na haki za watu, usiwafanyie dhulma watu, usiwafanyie kinyume wanadamu, yani usimfanyie makosa mtu. Afadhali madhambi ya wewe na Mola wako anaweza akakusamehe tu Mwenyezi Mungu mwingi wa msamaha, lakini mtu mpaka urudishe, kama umemdhulumu urudishe kile ulichomdhulumu, ndio utapata msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na kama umemkosea basi mpaka umtake msamaha, akikusamehe na Mwenyezi Mungu akakusamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, tiba ni kitu muhimu. Tiba ni kitu muhimu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tiba, aliwatibu watu, aliwaelekeza dawa na watu walifanya kama hizo hijama. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hijama mara nyingi, na alifikia kufanya mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani kafunga, lakini anafanya hijama. Kwa hiyo dawa ni kitu muhimu sana. Usiseme mimi naumwa sitaki dawa, Mungu ataniponyesha tu. Hapana, kila kitu Mwenyezi Mungu kaweka kiwe na sababu maalum. Kwa hiyo hapa leo tumepata bahati, katutembelea Sheikh Shabani huyu, Masha Allah, hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde, kwa sababu anafanya tiba zile zinazotakiwa kisheria, na mara nyingi anatumia aya tu za Qur'ani kuwasomea watu na Mwenyezi Mungu anafanya taufiki. Wakati mwingine hapo hapo mtu akishamsomea akimaliza tayari kishapona Biidhnillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amri yake Mungu anapolitaka jambo lake liwe, anasema tukua nalo linakuwa. Sheikh Shaban, tafadhal, uongee na Waislamu kidogo na wale ndugu zetu wengine ambao si Waislamu, watakusikiliza. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuamkieni maamkizi ya watu wa peponi, alhamdulillah. Ama leo, ama siku ya leo nimemtembelea shekhe, alhamdulillah, mimi mwenyewe nimefurahi. Azma ya kunitafuta mimi, lakini Allah akanileta mwenyewe.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hizi zinaitwa ni dalili za wacha Mungu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amthibitishie katika yale yote yaliyokuwa na kheri na ampe mwisho mwema.
Amin.
Ndugu zangu, kama alivyosema shekhe maarufu kwenye mtandao, mmezoea kujiita Maalim Shaabani, na alhamdulillah majambo mwayaona yale ninayo yafanya, na ukweli shekhe, wengi mara nyingi wanapatikana na mkanganyiko katika zile tiba anazofanya. Mara nyingi naweza nikamsomea mtu na ile kupona pale pale, watu wengi wanakuwa na alama ya kuuliza, hivi ni kweli au uongo au mazingaombwe au huyu anatumia mashetani au kawapanga watu.
Ndio, ndio. Question mark.
Mimi shekhe, kwamba napendaga kuondoa watu ile shaka, natumiaga kauli hii, nawaambiaga, na hapa nitawaambia mbele yao umma na dunia mzima wajue, hayana kona kona.
Ndio.
Allah nisimamie, iwe ni sababu ya kuniingiza janna na iwe ni sababu ya umma usiokuwa wasiokuwa Waislamu watambue haki, waingie katika haki. Mimi nasema hivyo. Kikubwa zaidi, watukufu wa Islamu, Allah ashasema katika Qur'an, sisi tu udhaifu wetu wa kiimani na kuto kukiamini kitabu chetu. Allah anasema nunazil minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin.
Wa rahmatul lilmu'minin.
Qur'ani hii ni ponyo. Tena cha ajabu, Allah hakubainisha hata ugonjwa basi. Inaweza ikaponyesha ugonjwa ambao wewe hata akili yako haikubali. Kuna vitu vingine ukivisema kwenye mtandao inabidi useme tu kutokana na akili za watu, lakini Qur'ani shifa yake haina kikomo. Labda mtu kashaandikiwa kufa na mtu mzee, lakini kinyume na hapo, mtu na maradhi yoyote kwa Qur'ani anaweza akapona. Kiufupi kwamba maneno haya nayoyasoma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu wakapoa, basi aminini kwamba hicho ni kitabu cha Allah. Hata baadhi ya masahaba wanyonge walikwenda kumshtakia Mtume, wenzetu bana wanatoa, wanaswali, wana lakini wakaenda, Mtume akasema ngoja nikufundisheni uradi muufanye. Akawapa adhkari ya kufanya, semeni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, la haula. Walipogundua matajiri na wako wanafanya hivyo hivyo, wakarudi tena kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ule uradi uliotupa na mabwana wakubwa nao wanafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena hizo ni katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, humpa mtakaye, sina cha sasa ala kuli hali mimi nasema watu waamini Qur'ani na Qur'ani inatosha sana.
Allah. Naam.
Naam.
Alhamdulillah. Naam. Basi mimi nasema nawahusia Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba tunatakiwa basi tuende kwa watu kama hao, watu ambao wanatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatumia ruqya.
Naam.
Ruqya ni aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuliko kuenda kwa waganga hawa wa kienyeji ambao wanatumia shirki, wanatumia mashaitani, hawa watatupoteza. Tunatakiwa tukae katika mstari sawasawa. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu.
Amin, amin.
Huyu bwana Sheikh Shaban, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kwa sababu anafanya vitu vinavyotakiwa.
Tunaona sisi watu wengi waganga tunawaona, yani uganga wao unakuwa tofauti, hauna istishhad katika Qur'ani wala Sunna. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuwaepuka, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyafanya yale ambayo yanayapenda na kuyaridhia, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu.
Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ala Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.